TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Langu jina ni Akhi Abu Bakar na hapa nipo katika msikiti huu wa Kichangani mara tu baada ya kuweza kusikiliza khutba ya khatibu iliyotolewa hapa katika msikiti huu wa Kichangani. Sasa ni jukumu letu kuweza kusikiliza yale waliokuwa nayo waumini waliokusanyika hapa katika msikiti huu wa Kichangani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa taqabbal Allahu minna wa minkum.
Eidul Mubarak. Naona bana tumemaliza Eid vizuri salama kabisa tukiwa pamoja katika msikiti huu wa Kichangani. Unajisikia furaha gani?
Nashikia furaha sana.
Umeipokeaje Eid?
Nimepokea Eid vizuri.
Mambo yanakwenda.
Namshukuru Allah.
Tumechinja lakini.
Tumechinja.
Unaitwa nani mwalimu?
Naitwa Hussein.
Hussein, nikutakie Eid Mubarak, kila la kheri.
Taqabbal Allahu minni wa minkum.
Insha Allah, insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Eid Mubarak.
Mnaifazina.
Vipi hali?
Namshukuru Allah.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Allah sheikh.
Eid tumeipokea salama na tumemaliza kusali katika msikiti huu wa Kichangani. Unaipokeaje?
Nimepokea vizuri, nimesikia hotuba alotoa shehe wetu wa mkoa, nitaenda kuifanyia kazi.
Jinsi Eid ya mwaka huu imekukuta katika hali gani? Upo vizuri ama upo vibaya?
Hamna, mi basi sikukuu waga namuomba Mwenyezi Mungu niwe na afya njema, nikiwa kama hivi nina afya njema, namshukuru Allah. Ukiwa na hela usiwe na hela, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza ni afya. Ukiwa na afya utakuja msikitini, utaswali, utarudi nyumbani, utapata chochote kitu, kila kitu anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah akinijalia inshallah.
Ni kitu gani kimekufanya leo kuja kufika hapa katika msikiti huu wa Kichangani na kupata salatu ya Eid?
Mimi msikiti huu ni msikiti wangu na shehe wa mkoa mimi ni swaiba yangu. Ni swaiba yangu kabla hajakuwa hata shehe wa mkoa. Kwa hiyo huaga Ijumaa nyingi na swali hapa, siku za sikukuu ya Eid zote mimi kila mwaka na swali hapa.
Basi shukrani sana, nikutakia Eid Mubarak.
Mnahifadhiana kwa majina, naitwa Hussein Juma.
Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani mwalimu?
Naitwa Ramadhani Mustafa.
Ramadhani Mustafa.
Na asante sana.
Umependeza sana mashallah. Eid Mubarak.
Taqabbalallah min.
Umeipokeaje Eid msimu huu?
Nimepokea vizuri kwa shangwe na furaha tu.
Shangwe na furaha. Mambo yanasemaje nyumbani? Tumechinja au hatujachinja?
Nyumbani tumechinja.
Tumechinja.
Ya.
Eid tumehusiwa mambo mengi sana leo katika khutba.
Na
Ni kitu gani ambacho umekiingiza ama ni kitu gani ambacho umekielewa kupitia khutba iliyotolewa hapa na khatibu katika siku hii ya Eid?
cha kwanza ni kuwa na subra, na kingine ni kwamba tuwe tunaziendea ibada tulizoamrishwa, kwa sababu wengine waliamrishwa ibada kubwa na wakazitekeleza, ila sisi tumeletewa ibada ndogo na tunashindwa kuzitekeleza pia.
Basi mpe salamu yule ambaye hajaweza kupata bahati ya kuweza kufika hapa katika msikiti wa Kichangani na kuweza kudiriki swala ya Eid.
Salamu za kwanza mimi ningempelekea mamangu ambaye yuko nyumbani kwetu, na salamu za pili ningempelekea babangu na ambaye yuko nyumbani pia, na salamu za tatu ningempelekea kaka yangu ambaye pia naye tuko naye hapa masjidi.
Yupo msikitini hapa.
Naam.
Basi shukrani sana, nikutakia Eid Mubarak.
Taqabbalallah minna wa minkum.
Inshallah kullu. Lakini pia Eid ni mahususi ya kuchinja na tumehimizwa sana sana zaidi ya sana tuweze kuchinja kwa wale ambao wana uwezo kuweza kuchinja. Sijajua binti Amina, nyumbani tumefanikisha hili?
Sisi tumechinja, mzee Mwamba akatufanikisha mpaka tukachinja.
Tumechinja. Kwa hiyo sisi jukumu letu kukaribia nyumbani.
Ndio. Karibuni sana, tunakaribisha.
Shukrani. Unatoa salamu gani kwa yule ambaye hajaweza kupata nafasi ya kuweza kudiriki katika msikiti huu wa Kichangani kwa leo?
Natoa salamu za shukrani pia na pole, waweze kuswali Idi inayokuja katika msikiti huu.
Shukrani sana binti Amina, nikutakia Eid Mubarak.
Min alfaidina kwako pia.
Shukrani sana. Lakini pia namuona akhi na yeye ametulia vizuri kabisa. Akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah ustaz.
Unatokea wapi?
Mimi nimetoka Mwananyamala.
Mwananyamara. Imekuwaje kutoka Mwananyamara mpaka kuja kudiriki katika msikiti huu wa Kichangani?
Kiukweli ni neema kutoka kwa Allah kwa sababu nimetoka salama, nimefika salama na nimediriki swala ya Eid.
Eid ni nzuri, tunaona watu mashallah wamependeza. Vipi kwa upande wako umeipokea kwa namna gani?
Kwanza ni neema Mungu leo kunifikisha kwa siku ya Eid, kwa sababu ni wengine leo hii ni wagonjwa, hawana uwezo wa kuja kuiswali Eid, ila mimi nimepata rehema kwa Allah kufika katika msikiti huu kuswali swala ya Eid pamoja na familia.
Nimeridhika sana, nashukuru.
Lakini pia tumehimizwa swala zima la kuchinja katika Idi hii ni mahususi kabisa. Vipi nyumbani kule tumechinja kichinjo ambacho tumeambiwa ni kichinjo chenye miguu minne. Vipi tumefanikisha swala hili?
Alhamdulillah, halina shaka kwa hilo. Na maana baada ya swala ndio kwenda kuchinja, maana nafurahi na familia. Baada ya hapo nikamaliza kuchinja inshallah.
Basi nikutakie kila la kheri, lakini naomba utoe salamu za mwisho kabisa kwa yule ambaye hajaweza kupata nafasi ya kudiriki katika sala ya pamoja ya Eid katika msikiti huu wa Kichangani.
Kwa ambaye hajapata nafasi ya kudiriki leo hii swala ya Idi katika msikiti wa Kichangani, kwanza naomba Mwenyezi Mungu amwafikishe Idi ijayo naye afike, kwa sababu hatujui dharura ipi anayo. Wengine ni wagonjwa sasa hivi, Allah awafanyie wepesi katika maradhi yao.
Amini, nikutakia Eid mubaraka.
Min alfaidhin.
Shukrani sana. Lakini naona bado mahuti wako hapa. Ukhti, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Unaitwa nani? Nimesikia kidokezo cha jina lakini sijalifahamu ni jina gani.
Hadija, Hadija binti Hassan.
Khadija. Umependeza sana mashallah.
Asante.
Idi ki upande wako umeipokea vipi katika msikiti huu wa Kichangani?
Kiupande wangu mimi nimepokea vizuri, nashukuru Mungu, nimepokea vizuri sana hii Idi.
Tujajua nyumbani kule tumechinja, lakini pia tumehimizwa sana ni Idi ya kuchinja. Vipi kwa upande wako Khadija, nyumbani kule kichinjo cha miguu minne tumeweza kukipata na kukichinja?
Nashukuru sana Mungu, tumepata kichinjo, tumepata mnyama ambaye tutakayemchinja. Tunamshukuru sana Mungu, Idi yetu itaenda vizuri.
Unatokea maeneo gani?
Maeneo ya Mburahati.
Mburahati. Imekuwaje Mburahati mpaka Magomeni na kuweza kufika katika msikiti huu na kuweza kudiriki sala ya Idi?
Na familia yetu tumeona hapa msikiti ndio utakaoswalia, ni msikiti ambao ni mzuri, tumekaa hapa tumesema ndio msikiti ambao tutakuja kuuswalia.
Khatibu amezungumza mambo mengi sana ya kufanya ndani ya siku hizi tukufu kabisa katika masiku haya ya Idi. Ni kitu gani ambacho umekipata ama ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia khatibu alichokizungumza?
Kitu nilichokipata zaidi ni kwamba katika Idi hii kitu ambacho ni cha muhimu kufanya kama umebarikiwa sana sana kutoa sadaka na kufanya amali njema.
Nikutakie kila kheri, Eidul Mubaraka.
Minal faidhina.
Shukrani sana. Naona akhi na yeye kidogo anatamani kuzungumza chochote. Akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru.
Unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Muhammad Malonda.
Muhammad Malonda. Tumeweza kudiriki Eid katika msikiti huu wa Kichangani, lakini pia mambo mengi sana yamezungumzwa. Kwa upande wako ni nini ambacho umejifunza kupitia khatibu alichokizungumza?
Cha kwanza nashukuru kwanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu mwenye rehema mwenye kurehemu mpaka ambaye yeye ndo amefanya tufike hapa tuje kuswali Idi ya mfungo tatu. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa uwezo wake Allah. Kwa hiyo nachosema kwamba leo ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo ukiwa na kuku, ng'ombe, ngamia, basi mbuzi, kondoo, basi inshallah ambaye hajajaliwa basi Mwenyezi Mungu tunamuomba kwamba mwaka mwingine ambao unakuja na yeye amfanye wepesi naye ajaliwe kwa uwezo wa Allah.
Shukrani sana, lakini pia nikupe salamu za mwisho kumpa yule ambaye hajaweza kupata nafasi ya kufika katika msikiti huu wa Kichangani. Ni zipi salamu zako kwa yule ambaye hajafika hapa?
Salamu zangu ambaye hajafika hapa yeye kala hasala na salamu alokula yeye basi ajitahidi mwaka mwingine kwamba asile sala hiyo, kwa sababu kama namna unavyoona watu ni wengi, tumekuja kukusanyika hapa. Hata mimi mwenyewe nakuwa ni mwenye faraja pia, kwa sababu mchanganyiko wa watu ambao unasema mimi ni Muislamu, kama Muislamu najivunia kwa Muislamu, na hapa nimekutana na Waislamu wenzangu nakuwa vizuri zaidi.
Furaha inakuwa tele.
Naam, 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 bila shaka.
Basi shukrani sana, nikutakia Eid Mubaraka.
Inshallah, inshallah.
Shukran. Ukhti, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Fatma Mikidadi.
Fatma Mikidadi, hongera sana, umependeza wallahi.
Shukran.
Eid Mubaraka umeipokeaje kwa namna yako?
Nimepokea vizuri kama leo ikiwa ni Idi ya kuchinja.
Idi ya kuchinja, tumehimizwa sana kuchinja. Vipi nyumbani tumechinja kichinjo chenye miguu minne au la?
Ala, tukujaliwa katika siku ya leo.
Allah takabalie mwakani basi tuweze kufanikisha hili na kuweza kuchinja.
Amina insha Allah.
Lakini pia khatibu amezungumza mambo mengi sana kutokana na kile ambacho amekizungumza. Ni kitu gani ambacho umekipata cha kujifunza ambacho unasema kabisa mimi hili nitalishikilia daima abadan, sitoliweza kuliacha chini na nitalishika milele na milele? Ni kitu gani ambacho umekipata?
Ametumia sana ndio tuna subira.
Subira.
Ya, subira. Tuweze kuwa na subira kama tuwe tuna subira.
Subira inatosha.
Yeah.
Lakini pia unatoa salamu gani kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuweza kudiriki katika msikiti huu wa Kichangani? Ni salamu zipi unampa?
Idi Mubarak.
Eid al-Mubarak.
Yeah.
Kila khairi, nikutakia Eid al-Mubarak na mimi.
Shukran.
Shukrani sana. Ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Hapa nipo maeneo ya msikiti wa Kichangani uliopo hapa Magomeni, na mara tu baada ya kumaliza sala ya Eid nadhani umeweza kuona hao ni baadhi ya waumini waliojitokeza na kuweza kuzungumza yale waliokuwa nayo juu ya swala zima la Eid al-Mubaraka, Eid al-Haji. Mimi ni Akhi Abubakar na hii ni Masjid Mtoro Online TV. Tunapatikana kwenye upande wa YouTube channel kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na comment ili uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Kisule. Mimi ni Akhi Abubakar wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.